Mgeni, nasikia wewe ndo ambaye umetengeneza ile chai ulioniletea. Hivi, ngoja nikuulize, zoezi la kupika chai linachukua muda gani? Na ni nani ambaye asiyejua kupika chai? Hata mtoto mdogo aliyezaliwa leo ukimkabidhi sufuria, bado atajua kuchemsha tu maji, kuweka majani na sukari. Achana na hivyo viungo vingine. Nazungumzia chai ya kawaida. Kwenye chai kunaekwaga chumvi? Wewe ulishawahi kunywa chai yenye chumvi? Kazi unaitaka wewe? Au ndo kazi mnapeana kindugu, unaamua namna gani ambavyo unaweza kufanya kazi hapa kazini? Unajua ni kwa kiasi gani ambacho umeniharibia mudi yangu ya kazi leo? Unaweza kuzifanya kazi ambazo niko nazo? Eti wakati kabla hujafanya kitu kama uelewi, kwa nini usiulize? Labda yawezekana nyumbani kwenu mnakunywa chai yenye chumvi, lakini hapa tunywi chai yenye sukari na chumvi. Sijataka maji ya kukata waro mimi. Umesikia wewe? Eti unaweza ukajielezea kitu chochote ama unataka tukufukuze kazi kwa sasa? Kwa sababu kazi yenyewe naona Mungu jamani, nipe uvumilivu. Nipe uvumilivu jamani, haya majaribu siyataki. Hey, hawa watu wananitakia nini jamani mimi jamani, mdogo wake Tobias. Eti nifukuzwe kazi. Hey, kweli inawezekanaje? Hivi wewe una tabia gani? Na kuongelesha kama bosi wako, unatizama juu. Ndiyo najua kwamba wewe mdogo wake Tobias, lakini bado kama mdogo wake Tobias, bado una mabosi hapa ofisini. Sio kwamba eti hii kampuni ni ya kaka yako. Ama kama angekuwa ya kwa kaka yako peke yake angejigawanya basi aweze kufanya kazi katika department zote. Sikiliza nikwambie binti, tena unisikilize kwa makini. Unapoleta vitu ofisini kwangu, hakikisha unaleta vitu ambavyo vimekamilika na vitu vilivyonyooka. Sio unaleta matakataka halafu unaanza kuniambia kimepanda kimeshuka. Mimi wakati mwingine sivumilii ujinga. Nadhani unanielewa vizuri. Sivumilii ujinga, na ujinga wa wazi wazi hauvumiliki. Tena kwa wakati mwingine uwe makini zaidi, kwa sababu unanisikia? Kwa sababu nitakuondoa hapa kazini kama fuko la takataka linalotakiwa likatupwe jalalani limesaulika ndani. Sio unaleta ujinga hapa. Alafu naongea na wewe yani unaangalia juu kana kwamba naongea mwenyewe, si ndio? We nani jamani unifukuze kazi? Kidawa mimi nimekuja kufukuzwa kazi hapa? Mimi nimepewa maelekezo kwamba unakunywaga kichumvi. Wewe ni kichumvi sana tu. Ndio maana umeona katika sukari pale sikuzidisha sana, nikaweka sukari, nikaweka chumvi zaidi. Kwa sababu nimesikia wewe una matatizo na ile pale ndo dawa yako. Sasa mimi ningefanyaje? Ulitaka nipike nini? Mimi nimekuletea kitu ambacho nimeagizwa nilete. Labda ungemuuliza yule huko nje huko. Mna yule kibaraka mwingine yule. Anajibeba beba naye viatu kokoko kama kajini mahaba vile kanavyotembea. Mimi ukiniuliza maswali siwezi kukujibu. Mimi nafanya kile ambacho nilichoagizwa kufanya. Halafu nikuulize, hivi unajua mimi mdogo wake Tobias? Na Tobias ndo bosi mwenyewe hapa. Wewe unawezaje kunifukuza kazi? Wewe kama nani? Hebu niambie, wewe nani? Ama mke wa Tobias kizungumkuti wa pembeni pembeni? Wewe dada usinivuruge. Mimi maisha yangu mwenyewe yashanivuruga kweli kweli. Usinione mpole ukaniona eti nimekaa nimekuja ukafikiri nina kamba mguuni. Kamba zimekatika. Umesema umeambiwa uniletee chai yenye chumvi na sukari. Nataka unionyeshe huyo mtu aliyekutuma. Nataka unionyeshe huyo mtu aliyekutuma. Kwa sababu hii ofisi naona tumeanza kuzoeana sana. Unajua Nana, nimekuwa mpole kupita maelezo. Na naonekana kama vile ni mtu mjinga. Kumbe ni mtu mwenye akili zangu timamu. Na niko hapa ili kuweza kufanya na nyinyi vibaraka vibarua mnapata mshahara. Wewe ungekuwa mdogo wake Tobias kwa kweli, ungekuja kufanya kazi za upishi wa chai na ufagizi? Eti ungekuja kufagia na kupika chai? Mdogo wake Tobias angekuwa amekaa kwenye naye mjua mimi yuko kwenye mduka wake, zinga la mduka. Sasa mwenzangu wewe nani? Mwangalie kikaragosi kidogo tu unaleta ujinga. Siku ya kwanza na unaanza kuleta mambo yako ya upuuzi. Unafikiri sisi tunavumilia upuuzi hapa? Ala, mjinga mkubwa wewe. Nakuja huko uje unionyeshe ni nani aliyekwambia uniletee chai ya chumvi na sukari.
Mira, ha, wewe huku ndani umekuja kufanya nini? Eh? Mbona maisha yako yalikuwa yameshanyooka? Una kila kitu ambacho ulikitaka. Wewe, ina maana hata sisi kukutengenezea njia angalau basi uwe ni mtu ambaye unacho. Mungu wangu, wewe una matatizo gani? Yaani umenifanya hata ule uchungu niliokuwa nao umeondoka. Mbona mtoto uishi heka heka? Wewe
Ulinitengenezea njia gani?
Mbona sizioni hizo njia ambazo ulinitengenezea? Eh? Nimekuja kufanya nini huku? Kwani wewe uko huku kwa sababu gani? Eh? Si makosa. Mpaka unamwona mtu gerezani alafu unamuuliza uko huku kwa sababu gani? Unataka upate sababu? Wakati sababu inajulikana ni makosa. Sikiliza nikwambie. Usijidai kama unanijali sana. Najua huna chochote unachojali, wala hakuna uchungu unaousikia. Kwa hiyo hizo kelele zako tafadhali labda uzihifadhi kwa wakati mwingine, lakini sitaki kusikia pia kelele, kwa sababu akili yangu ina mambo mengi sana na nahitaji niwaze katika akili yangu natokaje hapa, na sio kuja kusikiliza miziki ambayo unayonipatia ambayo hainisaidii kitu chochote. Halafu aliyekuambia umtume yule, sijui ni mwanao, sijui ni mdogo wako, mimi sielewi, haja nitafute. Uliambiwa kwamba mimi nina undugu na wewe eh? Mpaka uje uniagizie watu nyumbani kwangu ninapokaa?
Mtoto wewe, huna hata shukurani hata kidogo. Ngoja nikuambie wewe, unayejifanya umeota mapembe, unafikiri huku ni kurahisi? Unafikiri utapaweza? Unafikiri huku kumekaa kuna kula mkate na siagi, si ndio? Mimi hapa Hilda na ujeuri wangu wote hapa nimesoma namba. Hujajua mziki wa hapa, unaongea ongea tu, wakati sisi tumekuangalia tukajua kabisa ukikaa na Nantes utapata kila kitu. Umeenda mpaka nje ya nchi, umesoma, umehitimu katika vyuo vikubwa ambavyo mimi sikuwahi kufanikiwa kusoma, lakini nilikutafutia njia. Leo hii uko hapa ni mjinga tu. Nimeamini maneno ya Wilfred. Huyo Mira unayeamini kwamba anaweza kufanikiwa, hakuna chochote. Amebeba ujinga tu ndani yake. Na ni kweli najionea, ni kweli najionea ujinga ulio.
Mbona unaongea kama vile ni mhusika mkuu wa maisha yangu? Mbona unaongea kama vile kuna kitu chochote ambacho unachangia katika maisha yangu, wakati katika maisha yangu sikuoni wala hakuna michango yoyote ambayo unaitoa. Zaidi sana ni umenitia fedhea. Kwanza mimi kusikia tu wewe ni mama yangu mhalifu mkubwa wewe, ndo siku ambapo nilipopata anguko la moyo. Mama mhalifu, eh? Halafu umekaa hapa unajidai eti sijui kimepanda kimeshuka, hata uoni aibu. Mira na kubweka unabweka, unazitoa wapi hizo nguvu za kubweka? Unajua kuna wakati mwingine inabidi muone aibu nyinyi, muone aibu kwa kinachoendelea, kwa sababu ni upuuzi mtupu, ni ujinga. Halafu unataka eti kuniambia kwamba oh, nakupenda, nilikuwa nime. Wewe hebu funga mdomo wako basi tafadhali, huo mdomo unatishe.
Ngoja nikwambie wewe kipaka kidogo, utalia machozi hapa na utaniita hadi jina ambalo hujawahi kuniita. Mama, njoo nisaidie. Wacha ni wawache wakufundishe kwanza adabu. Unaonekana huna adabu. Umelelewa maisha ya kimayai mayai, umelelewa maisha ya mkate na siagi. Unaleta ujinga. Unaniona kama vile ni mjinga, yani nilifanya maamuzi ya ujinga. Ungekaa wewe ukakaa kwenye yale maisha ya kimaskini ambayo tulikuwa nayo, ungeweza kufika hapo ulipo. Lakini sishangai hata kama ungefika hapo ulipo na hauna akili kichwani, kuna msaada gani ambao nimeupata? Nilijua nimepeleka mtoto ambaye anaweza kujitetea katika maisha na kuja kutusaidia sisi. Kumbe ni zezeta, zuzuta, hana anachokijua. Unajidai msichana mrembo, wako warembo zaidi yako ambao walikuwepo na leo hii wako wapi? Mhalifu we ni nani? Si mhalifu mwenzangu. Kaa.
Kwa nini mimi? Ni laana gani hii ambayo imetukuta? Mira amekamatwa tena na polisi, madawa ya kulevya. Jamani, ni nini hiki? Mbona mimi sielewi? Hii ni familia gani? Mbona tunapitia changamoto namna hii? Jamani, ni lini tutafika? Ni lini tutakuwa na amani? Mbona hata amani haipo? Ni nini hiki? Kila wakati nikitafakari, nikitaka kulijua, naona kama vile ndo giza linazidi. Sioni mbele inakuwaje. Kila wakati nikitaka kutizama, naona changamoto zaidi. Sielewi ni nini hiki. Ni jambo gani hili ambalo linatukuta? Jamani, haya maisha ni kama siyaelewi.
Ni kama sielewi chochote kinachoendelea. Oh, Mungu wangu. Jamani, familia yetu imekumbwa na nini tena? Da.
Mume wangu, basi upate chochote. Umerudi haraka haraka. Basi nikuandalie kitu cha haraka haraka. Sikujua kama unarudi mapema. Unaumwa Tobias? Ni nini? Hebu niambie. Umeingia ndani, umebadilisha nguo, unatoka unaondoka. Nilijua basi hata utapumzika. Kuna shida gani? Eh?
Ah, unajua mke wangu, kumbe nilikuwa sijakwambia. Mira amekamatwa na polisi. Hapa ninamwahi baba akiamka ili tuweze kwenda naye polisi, tuweze tukajue kesi ya Mira ikoje na uzito gani. Mke wangu, alafu kuna jambo nataka nije nizungumze na wewe, lakini kiufupi ni kwamba nimekutana na Beti, ameniambia ulikuwa eti na yule daktari. Mke wangu, nimemwambia haiwezekani kwa sababu najua huwezi kunisaliti na najua iko hivyo. Mke wangu, huyo daktari ulikuwa naye tena wa kazi gani? Eh? Manake mi najua kama kuhusiana na huyo daktari tuliamua kukaa naye mbali, na hata ile hospitali tumekuwa hatuitumii sasa hivi. Ni nini, maongezi gani hayo ambayo mlikuwa mnazungumza? Unajua hii haileti picha nzuri kwa watu, mke wangu, na unajua ni namna gani ambavyo niliumia kuhusiana na lile swala. Sitaki kukukumbusha tena.
Tobias mume wangu, unanijua vizuri mkeo wa Ndora. Unanijua sawa sawa. Huyo daktari ilitokea tu tukakutana bahati mbaya, na alikuwa anaomba msamaha. Nilimwambia kwamba aweze kukuomba wewe msamaha kwanza. Ukimsamehe ndipo na mimi nitakuwa nimemsamehe kutokana na yale yote aliyoyafanya. Hatukutaka kumfungulia mashtaka ya kisheria kwa sababu tulikuwa tuna nguvu hizo na tuna uwezo na vithibitisho tunavyo ili kulinda ndoa yetu. Lakini pia mume wangu, huyu dada yako ni kimbelembele. Sio kila kitu anachokiona ni lazima akwambie. Vitu vingine aviache. Eh? Mme wangu, daktari mwenyewe hata katika ile hospitali hayupo. Amefanya maovu yake mengi na amefungiwa. Uone Mungu alivyo wa ajabu.
Nakuamini mke wangu, sio kwamba sikuamini, nakuamini vizuri kabisa. Lakini pia mke wangu, huyu daktari usije ukakuta anataka kuleta upumbavu wake, kwa sababu safari hii sitomvumilia. Safari hii atanikuta na mimi kama ni kiberiti kimejaa topu, hakitikisiki kizembe kizembe. Na pia anatakiwa akae mbali na wewe. Kuniomba msamaha wa nini? Sihitaji msamaha wake. Anaweza akakaa tu mbali na maisha yangu. Kile alichotufanyia hakutufanyia kitu kizuri, ijapokuwa alitusaidia kwa njia ambayo sio sahihi. Mke wangu, ngoja niende kwanza kwa baba, nitarejea na nitakuja kukutaarifu yale yote yanayoendelea kule, kwa sababu haya ya Mira nadhani ni makubwa na ndo yanayoihusu familia yetu zaidi, mke wangu.
Sawa mume wangu, mimi nitakuwepo hapa nikisubiri uweze kunipatia taarifa.
Ah, nikajua kwamba umeshafunga duka bwana. Hujasikia kwamba Mira amekamatwa?
Mira amekamatwa, kakamatwa na polisi, wamemkuta nayo yente yente. Ama
Ndiyo, walikuja nyumbani kwake kumpiga sachi. Mi wakati napitapita pale nikasema wakiniona tu watajua huyu naye ni miongoni. Nikakaa kwa mbali sana nikiwa naangalia ule mchezo. Basi mchezo ukaenda ukaenda, nikashangaa basi yule polisi yule anaitwa nani sijui, yule mkuu wa kituo kamchukua kampakiza kwenye gari kaondoka naye, Kalandinga kawafuata nyuma. Oh, ndugu yako sasa hivi ananyea debe huko, ananyea debe. Nenda kamwambie mzee wako akamtoe yule alivyokuwa mayai mayai kule, atakuweza kule? Kuna biringe nakwambia, atakutana na watoto wakali, yani kule ngumi nondo, yani unapewa nako unashangaa nywele zote zinanyonyoka. Nakwambia tena, mdingi wake inabidi amtoe mapema, la sivyo kule anavyomjua yule mtoto alivyokuwa mayai, ukimgusa mteke kule atang'ata, atang'ata mawe nakwambia, atajifia hata kabla ya siku. Kwa hiyo ni vyema kama unaweza kumsaidia, msaidie sasa hivi, yule anakuhitaji sasa hivi kiukweli.
Itabidi nimtaarifu baba, niende huko nikajue inakuwaje. Najua yule askari atanisaidia, tutaweza kumtoa, lakini nataka afunzwe adabu kidogo, ili atakapokaa huku kitaa akili ikae imemsimama. Sio peke yake anapitia changamoto, na changamoto alizopitia yeye ndogo kulinganisha na sisi. Mimi ni kidogo nimehaso mtaani pale, kidogo watu waniue, wakati babangu ana mijiela kama kitu gani. Yeye amekulia kwenye pesa, kaja kujua tu kitu ambacho anakijuaga siku zote. Yule sio baba yake, sisi yule ndo baba yetu mzazi. Hicho ndo kitu cha kumuumiza kweli? Kama sio ujinga kitu gani? Lakini ngoja mshikaji wangu, nashukuru kwa kuniambia. Sasa tutaonana, nitakupigia simu. Nisikuchoreshe hapa wala nini. Mie mwenyewe nataka nifunge. Na hizi taarifa umeniletea, natakiwa niwahi huko mapema kabisa. Nashukuru bwana. Tena nashukuru sana kwa kuniletea hizi taarifa.